Mpaka tatu, kisha tutapiga kelele mbele za Bwana, tutashangilia mbele za Mungu aliyetupa uhai leo na aliyetupa kuweza kutembea na kuja mahali hapa. Haleluya! Moja, mbili, tatu. Yeye aliyekupa kutamka, shangilia mbele za Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Mungu awabariki. Haleluya. Kwa nyimbo, haleluya. Karibu utakatifu kwa wimbo mmoja. Tufanye haraka, tufanye haraka watu wa Mungu, twende na muda. Haleluya, haleluya, amen.
Ya waimbaji, wageni waliopo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza na mkono wangu huu wa kulia. Kama mgeni mahali ulipo, tutaomba usimame ujitambulishe, na kama hauna ujasiri basi unanyosha mkono wako tunakutupungia. Mungu wa mbinguni
Mungu kwa sababu ni mwaminifu na wa haki. Hakika yeye anatupenda sisi au mimi pamoja na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia analipenda kanisa na anawapenda watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo basi nimesimama kwa mambo mawili ya kumshukuru Mungu, lakini pia na kutambua kwamba mara nyingi mnapoona sionekani mara kwa mara, siko Dar es Salaam, nipo Kigoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana mnaniona wakati mwingine natokea hata saa 1 ya jioni, nipo karibu tu hapo Kasulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo nimemaliza na imani kwamba wiki ijayo naweza nikarudi tena huko. Ni kwa neema au ni kwa nia njema pia, kwa sababu napokuwepo huko sikai bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nisifanye kazi ya mikono yangu, lakini nikaifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mojawapo ya kutambua hilo na pia kuniombea ili ya kwamba Mungu aliyokusudia aweze kulitimiza kwa wakati wake.
Haleluya, haleluya. Basi mkaribishe mwenyekiti wa mipango, karibu kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu nyingine nasema tumshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu apewe sifa. Ninazo fadhili kwa Bwana na neema kubwa kwa kumwona kijana wangu mdogo huyu anaitwa Brian, na katika madhabahu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa leo wanakuja asubuhi kwenye ibada ya maombi ya asubuhi, tulimtaja kijana huyu ambaye alienda Bugando kwa ajili ya operation, na ilikuwa operation mbaya sababu walikata ile eneo. Kulikuwa system ya tundu la kuleta uchafu kutoka kwenye njia za mkojo ambao zilitengeneza uvimbe sehemu za siri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ilikuwa operation kidogo ambayo ni ngumu, na nilishisha kanisa, wako wachache wanakumbuka. Tuliomba kwa bidii sana siku hiyo, na siku ya operation nilimuinua Bwana, tukamwita sana, kwa sababu kumbuka operation zingine zinatendeka na njia ya mkojo ikaziba. Na siku ya pili akawa hajapata mkojo, siku ya tatu, siku ya nne akakojoa. Tumshangilia Bwana. Niko mahali hapa kumuinua Bwana kwa kijana wangu ambaye sasa anavaa suruali na anakimbia, anatembea, na Jumatatu ataanza shule kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia katika madhabahu hii nilitoa hitaji la binti yangu ambaye yuko Bugando chuoni. Mama Tuza nakumbuka alikuwa anaongoza maombi siku ya asubuhi. Nikamwambia binti yangu jana ameniambia kitu cha ajabu. Nikamwambia baba, kesho tunafanya mitihani, yuko mwaka wa pili anasomea udaktari. Akaniambia lakini jina langu la mtihani silione wamebandika. Kwa hiyo ikamwasa kisaikolojia. Wao wanaojua mambo ya shule wanaelewa. Kama unaingia kwenye pepa kesho alafu jina lako lionekani, vyuo vikuu wale wanaweka namba kabla ya mtihani na naweka location ya namna ya kukaa. Sasa kama ujioni pale unachanganyikiwa. Kwa hiyo akahama kisaikolojia. Nikamwambia hapana, hao hawajabandiki lakini Yesu yupo. Asubuhi yake tuliomba mahali hapa, Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia baba, asubuhi tu waliamka mapema wakanipa namba yangu, na jana amenifikia kwamba nimefaulu kwa kishindo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yote mawili haya niliyaweka kwenye madhabahu hii, na madhabahu hii imejibu kwa jina la Yesu. Niko hapa kumrudishia sifa na utukufu Bwana Yesu, na Mungu awabariki. Amen. Mungu awabariki.
Haleluya, haleluya. Hayo ni matendo makuu ambayo Mungu wa mbinguni anayafanya.
Bwana Yesu.
Yesu asifiwe. Basi inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya somo la asubuhi la sadaka. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu milele. Ninakutukuza na kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Angalia Bwana, ni wakati wako wa neno la sadaka hili likatembee kwa kila mmoja mmoja wetu na likawe chanzo cha kupata mafanikio katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo la sadaka ya asubuhi hii. Watu wengi ikifikia nyakati kama hizi wanakuwaga wana sita sita mioyo, lakini ndiyo nyakati za Mungu kujitwalia utukufu. Mungu anapenda sana sehemu kama hizi, na ili Mungu ajibu lazima pawepo na madhabahu. Ikiwepo madhabahu, haitoshi kujibu madhabahu mpaka iwepo na nini? Na sadaka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toka mwanzo kabisa walikuwa wakitaka kumtolea Mungu, cha kwanza wanajenga madhabahu. Wakishajenga madhabahu, ndipo wanachukua sadaka yao wanaipeleka juu ya madhabahu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sadaka Mungu hawezi kuipokea kama hakuna madhabahu. Na madhabahu ikiwepo, Mungu hawezi kujibu kama hakuna sadaka. Naomba unisikilize vizuri ili nikufafanulie vizuri. Watu wengi uwaga wanachanganya sana. Unaweza kwa mfano ukamkuta mtu barabarani ukatoa ukasema hii ni sadaka. Ile umempa. Amen. Sadaka ya kimungu lazima iwepo madhabahu. Amen. Kama hakuna madhabahu, usitoe sadaka ukasema umempa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nijaribu hivi unielewe sana, mtu wa Mungu. Ukienda upande wa shetani, ana mawakala wake wa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji hawezi akafanya kazi sehemu, lazima aandae madhabahu kwanza. Akishaandaa madhabahu kwanza, kabla ya mashetani yake hayajaanza kufanya kitu, atadai sadaka kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, mimi nakwambia haya, nimeshakaa naye, nishafanya kazi na mganga mmoja, na miaka hiyo mimi kuku nimekula kweli kweli. Amen. Mimi nilikuwa naitwa mgendanyi. Ukiona mtu anampenda Mungu sana, basi anajua alikomtoa. Haleluya. Alikuwa mtu hawezi kufanyiwa chochote, hawezi kuambiwa lolote kama hakuna sadaka. Lazima ulete sadaka kulingana na jambo unalolitaka. Kafara zinatofautiana, zina gredi na gredi. Kuna kafara ya njiwa, kuna kafara ya kuku, kuna kafara ya mbuzi, kuna kafara ya kondoo, kuna sifiwe. Haleluya, haleluya. Kafara hizo lazima itafutwe madhabahu na watu waipeleke kwenye ile madhabahu, ile madhabahu ianze kunena. Naomba unisikilize vizuri. Ile madhabahu inaanza kunena kulingana na kafara uliyoitoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa kiongozi mkubwa kama hauna Mungu nyuma yako, hakuna kafara ya kichawi ambayo inakusimamisha. Naomba unielewe vizuri. Yeyote aliyoko juu kama hana Mungu, kuna Kafara inanena nyuma yake. Na ndiyo maana unakuta wakati wa chaguzi nyingi kondoo zinapanda sana bei. Naomba msikilize vizuri. Na waganga wa kienyeji wengi wanakuaga na thamani nyakati hizo. Ili nini? Ili waweze kuwasaidia waweze kuvuka. Nakwambia hauwezi ukawa na mamlaka kubwa kama nyuma yako hakuna nguvu inayokusimamisha kwenye ile mamlaka. Haleluya, mtu wa Mungu. Ili uweze kusimama na uweze kufanikiwa, nyuma yako kuna kafara au kuna sadaka imetengwa kabisa, inanena juu yako. Twende tusome kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 na aya ile ya 20. Biblia inasema namna hii: Nuhu na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Amen. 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 Nuhu ile kushinda, ile mvua kumshinda, ile mvua kuacha kumwangamiza, kuna sadaka ilikuwa inanena juu yake. Biblia inasema akachukua wanyama, sio mmoja, akachukua wanyama wa kuteketeza, akawachinja, akatoa sadaka kwa Bwana. Ina maana ile sadaka aliyotoa mbele za Mungu iliendelea kuongea. Amen. Amen. Kama una amani tupungiane mkono namna hii. Ikiwa lazima iwepo madhabahu, na ikiwepo madhabahu lazima awepo kuhani wa madhabahu. Amen. Usiende kutoa sadaka ukasema unampelekea Mungu sehemu ambapo hakuna kuhani wa madhabahu. Sijui unanielewa vizuri? Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Na ndio maana unakuta waganga wa kienyeji ndio makuhani wa madhabahu za kichawi. Ili shetani aanze kumwaga uovu wake, lazima awepo mtu amesimama. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ili uweze kufanikiwa lazima awepo anaye control ile madhabahu. Na watu wengi wanafeli hapo. Ana shida nyingi, lakini akienda mbele za Mungu hataki kujitoa sana. Amen. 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 Na watu wa jinsi hiyo ndio watu wenye hali ngumu kupita kawaida. Ukitoa lazima wale, mimi nakwambia utoe usitoe, wachungaji kula lazima wale. Amen. Amen. Kula lazima wale, kwa sababu wao ndio makuhani wa madhabahu. Haleluya. Sisi wakati tuko na yule mganga, mimi niko na yule mganga, walikuwa wakileta kuku pale, tunakula kuku, tunachagua lijogoo tule. Hata kengine hamna, tunachukua tu damu ndio inayofanya kazi pale. Ile damu ikiongea kule, sisi tunakula manyama, tunachagua lule lililonona. Anayekula ni mganga. Lusifa na malaika zake waoni pale. Yule mganga anaanza kutamka maneno. Huyu mtu nataka awe hivi, awe hivi, awe hivi. Huyu mtu awe hivi, awe hivi, awe hivi. Kadri anavyotamka, ile damu ambayo yale mashetani yalikunywa, yanaenda yanakunywa ile damu, yanaenda kufanya ile kazi yaliyopewa. Nini? Amekula mganga, lakini majini yanaenda. Yakiambiwa nenda ukajigeuze uwe kansa, yanaingia yanakuwa ndani ni kansa ya ziwa, yanakuwa ni kansa ya utumbo, yanakuwa ni kansa ya nini nini, mashetani kabisa. Ukienda ukimbandikia mkono kwa jina la Yesu, mtu analipuka mapepo. Unashangaa nini? Ile kafara au ile sadaka inanena ndani ya yule mtu. Kwa hiyo sadaka ikiwa juu ya madhabahu, tayari kuna Mungu wa madhabahu lazima aanze kusema. Amen.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Ukileta sadaka kwenye madhabahu yake, anaanza kutamka maneno akiwa mbinguni. Anaanza kusema na anaanza kujua shida yako ni nini. Bwana asifiwe. Usipoitumia madhabahu yako unayoabudia vizuri, utapata taabu. Wewe angalia tu, ambao wanapata taabu sana ni wajanja wajanja kwenye mambo ya kimungu. Ikifika kwenye kutoa, yeye ni wa mwisho tu, mimi bana sina kitu. Achia tu hao hao kwa kuwa wenyewe wanazo. Mimi nakwambia hakuna mwenye nazo ambaye alikuwa hana. Amen. Yeyote aliyefanikiwa sana, ukimuuliza historia yake, alikuwa ni mtu ambaye hazaniwi kabisa. Hata ulize wazazi wake, waambie bwana, hebu niambieni huyu mtoto ulifikiri fikiri atakuwa hivi, atakwambia hapana, mimi sikuwaza kabisa. Amen. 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 Yeyote ukiona ana mafanikio, kuna kafara anaitoa mbele ya Mungu wake. Na ili ufanikiwe, lazima kila itwapo leo uandae kwamba hichi napeleka kwenye madhabahu. Ukipeleka kwenye madhabahu, lazima Mungu wa ile madhabahu ataanza kushughulika na shida yako, ataanza kushughulika na matatizo yako, ataanza kushughulika na ugonjwa wako. Watu wengi wanafikiriaga kwamba hata kifo hakiwezi kikakataliwa. Nakwambia ukiwa vizuri mbele za Mungu, hata kifo nakiambia hebu pita kwanza pembeni ili nimalize kazi ya Bwana. Nini kitakachokusaidia ni ile sadaka yako uliyoipeleka. Hezekia akamwambia Mungu, kumbuka. Amen. Ijapo Isaya alionyesha kabisa ugonjwa ule haumwachi, yeye aligeuka tu akamwambia Mungu, kumbuka ninapofanya kazi yako kwa uaminifu, ninapokutolea kwa uaminifu, ambavyo nivyo mkamilifu mbele zako. Kumbuka, mimi nakwambia hata kama ni nabii amekwambia jambo, kama unatoa sadaka iliyo kamili mbele za Mungu, unaweza ukaubatilisha unabii wa mtu. Amesimama amesema kwamba mwaka huu huumalizi. Wewe geuka tu mwambie Mungu, angalia ninapokutolea, angalia nilivyo mwaminifu Bwana, angalia ninavyoifanya kazi yako Bwana, angalia ninavyojitoa mimi Bwana, angalia mimi huenda nakosaga hata chakula nyumbani, lakini nashughulika na kazi yako. Utaona ule ugonjwa, ile tabu inakimbia mbio. Tabu ya watu wengi ikifika kwenye nyakati kama hizo, wanaona kama vile ni vitu ambavyo wao haviwahusu. Mimi nakwambia siku moja moja jaribu. Siku moja mimi nikawa naabudu, nikafundishwa somo la sadaka likanikubali kweli. Siku hiyo nilikuwa na 6,000 kama na 700. Nimewaza nipeleke kanisani 700 ili nibakie na 6,000. Nimekwenda nimepanda gari, nataka kuingia kwenye mlango wa kanisa. Mimi nimetoka kabisa na waza kanisani nitaweka 700, hizi 6,000 nikipita nitapitia mboga na unga na kila kitu, nyumbani tutaishi. Nafika kwenye mlango wa kanisa nakagua hivi, nashika mfukoni kuangalia hivi, naangalia nakuta kuna 1,700. 5,000 haipo. Mimi nikashangaa imeendaje? Sijatoa chenji, watu wanasema kuna katunduzi. Sijakutana na mtu tukasalimiana, sijafanya nini, 5,000 inaendaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nikashangaa, nikaingia kanisani, watu wanasifu, wanaabudu, wanaruka, mimi wazo liko kwenye 5,000 yangu imepotea, yaani sipo. Nikawa nasikia karoho kananiambia nitoa 1,000. Nikasema nitoe 1,000 nibaki na 700. Hapana, inatakiwa nitoe 700 nibakie na 1,000. Hii itakuwa Mungu ashachukua 5,000 akuchukua na hii, Inakuwa ni 6,000. Nikasema hapana. Roho inaniambia wewe toa tu elfu, toa elfu, toa elfu. Basi nimeenda, nimefika kwenye kitunga, katika mfukoni nikaweka. Na kuja kujigusa hivi sina ile 700 yote nimedumbukiza kwenye kitunga pa. Nikawa namshangaa Mungu. Kutoka sina hata 100. Nauli ya gari sina. Nafikaje nyumbani? Nikawa nawaza kwenye kichwa changu nashindwa kuelewa. Nimetoka na 6,700. Nimefika kanisani nimetoa zote. Kitunga niwaambia nimetoa nyingi. Mmo nataka nirudishie 1,000. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nikawa namshangaa Mungu. Inakuweje? Hii kweje? Itakuweje? Nimekaa, nimekaa, nimekaa. Yaani kama vile nimechanganyikiwa. Nilipofika njiani nikakumbana na mtu mmoja na baiskeli. Akaniambia, ndugu unaenda wapi? Nikamwambia naenda nyumbani, twende nikusogeze. Nikapanda ile baiskeli tukaenda. Mwanaume jasho inamfumuka, yeye anakwenda tu, anakwenda tu, anakwenda tu, anakwenda. Tukaenda hadi karibia na nyumbani, akanishusha tii. Nikaenda nyumbani sasa. Nikawa nawaza niko nyumbani hapa nitakula nini? 5,000 imepotea. Nilitaka nibakie na 1,000 angalau niende kwa mantilie nile wali wa 500, nibakie na 500 angalau jioni nimalizie hiyo 500 zote nimeweka kwenye sanduku. Nitakula nini? Nikawa namshangaa Mungu. Nimekaa, mwingine jamaa akaja akanipitia, bwana vipi, njoo twende huku bwana. Tukaenda mpaka kwao. Kufika kwao tukakuta ugali mkubwa wa sembe unanukia vibaya mno. Bakuli limejaa mavidali ya kuku kama mawili. Nikasema Mungu wangu ndo ananilipa au vipi? Nikala, nikala, jasho ikanifumuka ikatoka. Nikala, nikala, nikala mpaka mwisho. Yaani yeye alishiba, mimi nikapiga mpaka mwisho, nikapigia na usiku. Nikashushia na glasi ya maji kapu, nikatulia. Nikaenda nyumbani, Mungu ni mwema, nimeshiba sana. Kesho itakuweje? Kesho nikawa sikupata hata 100. Nikashinda, nikalala. Kesho yake imefika saa 6 usiku, nikaanza kuona mawenge. Nikawa nikiangalia sioni vizuri. Saa 6 usiku nikawa najiuliza vipi? Nikaanza kukumbuka 5,000 yangu isingepotea. Nikalaumu sana. Nikamshangaa Mungu. Siku ya siku, kesho yake asubuhi ikafika gaa. Nikatoka hapo, nikatembea tembea, natembea naona giza, sioni vizuri, njaa. Nikamshangaa Mungu. Mungu, nikawa nikiangalia hivi namuona kama Mungu ameshuka yuko kwenye mawingu. Natembea machozi yananitoka. Njaa, sina hata mtu wa kunisalimia. Je, tarudi kule nilipokula ugali na nyama? Haiwezekani. Yule bwana alinipitia tu kama ghafla. Nikamshangaa Mungu. Alikuwa anaitwa John Alfani. Akaniambia, ndugu vipi? Mbona kama unapepesuka? Nikamwambia mzee sijala. Sikujifunga funga. Sasa haujala? Nikamwambia ndio mzee wangu sijala. Unaponiona hapa toka juzi sijala hapa.